Sasa nitataja kila malaika na kazi yenye anafanya. Ukishapata kibali utasaidika namna gani? Kila malaika mtasomewa na kazi ambayo anafaa. Kuna vita huwezi pigana peke yako. Kuna vita Mungu alikuwa anatumana, nenda ukafungua Abednego na Shadraka kwenye tanuru la moto, nenda ukazime moto. Kuna malaika wanafanya kazi wakati wa vita, kuna malaika wanakuletea baraka. Unawatuma, nenda ukaniletee baraka. Mungu anafanya kazi na malaika. Tusome hizo verses kwanza ndio niwaambie kuhusu malaika hao. Kuna verse hapo chini. Kuna verse juu.
Wameandika hapa juu kupigania nafasi katika ulimwengu wa kiroho.
Wa roho.
Pigania nafasi.
Pigania nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Unapigania nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho. Unapigania cha nafasi yako saa zile unaomba. Hizo basi Ufunuo inaanza Ufunuo.
Ufunuo 12 verse 7.
Ufunuo 7:7 mtu asome. Tunasoma tu moja moja, si kubwa. Ufunuo
Ufunuo 12:7.
Ufunuo 12:7, mwenye mpata asome, tumwambie wafunguange ingine.
Yakobo 4:7.
Yakobo 4:7, mwingine afungua, mwingine afungua, mwingine afungue Yohana. Yakobo.
Ufunuo 3:7.
Ufunuo 3:7, mwingine afungue. Soma soma ile ya kwanza. Tufungue tuache kuandika kwanza. Haya. Mimi nitapata.
Ufunuo ya kwanza.
Ufunuo 12:7, Yakobo 4:7, Ufunuo 3:7.
Nasema Ufunuo 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Endelea.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Fika tu hapo. Kulikuwa na vita mbinguni. Walianza vita mbinguni huko. Shetani pia alikuwa tu malaika, lakini walianza vita. Lakini kwa sababu alipata malaika, malaika gani alitupa shetani chini?
Mikaeli.
Mikaeli. Wakati shetani alianza vita mbinguni, ni malaika Mikaeli alimtupa chini na malaika wake. Sasa malaika Mikaeli ni malaika wa vita. Wakati adui wamekuwa wanataka kupigana na hii ni maombi kwenye falme za kiroho. Wakati unapoomba shetani akipigana na wewe, unamwita malaika Mikaeli anakusaidia. Malaika Mikaeli ana jeshi yake. Malaika Mikaeli ni wa vita. Si umemsikia wakati vita ilianza mbinguni, malaika Mikaeli alipigana, walipigana wote. Lakini malaika Mikaeli akashinda, akamtupa shetani chini, Ibilisi na malaika wake wo. Saa zile vitu unaona unahangaika kabisa kwa maombi, atakushindia kwa sababu walipigana wote, lakini alishinda. Alishinda hiyo vita na akatupa shetani chini na malaika wake. Saa zile unaanza vita maombi kwenye, saa zile unaingia kwenye maombi kama kuna vita. Watoto wanaota vibaya, unakosa amani, kuna vita kabisa kwenye ukiomba unajua tu kama kuna vita. Atakuja na jeshi yake. Malaika Mikaeli umuiti tu wakati unaomba maombi mazuri. Unamuita wakati wa vita, kama kuna vita mbele yako unamuita malaika Mikaeli, anakusaidia kwenye vita. Unaomba, unampa Mungu tukufu, unamaliza tu, usiache jina la Mungu sababu unamuita malaika.
Mungu yuko tu hapa, lakini wakati wa maombi wa vita, kuna vita zingine, kuna vita sana. Unaomba ukienda kulala bado unaota tu, unaomba ukilala unaota, ukiota unapigwa, unaitwa, unasukumwa, unaota unauliwa, unaota nini, mambo mabaya. Muite Mungu kwenye jina mpaka la inaanza jina lake inaanza kama la Mungu. Na majina yote ya Mungu, majina yote ya malaika wa Mungu wanaanza tu na majina ya Mungu. Haya, hii kitabu ya pili inafunza uandike malaika Mikaeli ni wa vita. Usimwite tu wakati unaomba maombi ya baraka, mwite wakati wa vita. Soma ya pili kitabu pili somo ambayo ilikuwa Yakobo ngapi? Twende haraka.
Tamka, tamka, wengine walikuwa tujaandika.
Yakobo 4:7. Yakobo 4:7.
Hiyo imetosha, acha tusome ya kwanza. Yakobo 4:7 nasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu.
Fika. Mpingeni shetani na msongee karibu na Mungu. Mpinge shetani, pinga mabaya. Pigana na dhambi, wachana na dhambi. Pigana na mambo ambayo yanakutenga na Mungu. Pigana ukitaka Mungu akutetee, pingana na, yaani usiuite malaika wa vita na wewe mwenyewe una vita ndani yako. Una chuki ndani yako. Hata wewe atakupiga. Tumsongee Mwenyezi Mungu na tuachane na tumpinge shetani kwa mabaya. Sababu kiita malaika ni wa vita, yule malaika Mikaeli akikuja anatakana upate kama wewe ni mzuri, ndio akutetee kwa vita. Anaweza kuja apate pia una chuki. Tumpinge shetani na mabaya yake na tumkaribie Mungu. Tuache vitu ambavyo shetani ametupa: chuki, fitina, masengenyo, uchoyo, dhiki, unyang'anyi, vitu ambavyo hastahili kufanya. Kwa sababu unaweza kumuita malaika Mikaeli, malaika Mikaeli akikuja kwako ni wa vita. Anatoka kuja kukutetea pata kama ni mkamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu ndiye akutetee. Sasa mpingeni shetani na mkaribie Mwenyezi Mungu. Shetani ana mambo mengi, shetani ametupa tabia. Shetani ametupa ubinafsi, chuki, uchoyo. Unajua kama ninaita mtu akuja nitetee, hata kama nikienda kotini naita mtu anitetee, nimechukua lawyer anitetee, lawyer anastahili anitetee kwa haki. Lawyer anastahili asimame kwa sababu nimempa pesa. Anastahili lawyer asimame kwa haki aseme kweli huyu nini wangu si mbaya. Huyu client wangu si mbaya vile namjua, si ndio? Inastahili hata kama mtu atakuja kukutetea, hata kama ni jirani yako, aone kama mmeishi na jirani vizuri. Hawezi kuja kutetea kama wewe mnaishi na yeye vibaya. Kwa hivyo wakati tunamuita malaika wa vita, hata usiwe na vita ndani ya mtu, usiwe na mtu ndani yako vita. Tumsongee Mwenyezi Mungu na tuchukie ibilisi. Vitu ambavyo shetani anatuweka tufanye tusifanye. Hivi vitu tunafanya mama ndogo ndogo, chuki, fitina, wivu, masengenyo, uchoyo, chuki. Ndio vitu shetani anatuambia ni hizi ni vitu vikubwa hizi. Kwa hivyo sasa unamuita malaika kuja kutetea wakati wa vita. Make sure hata wewe mwenyewe usije kupigwa. Tumpinge shetani, tumkaribie Mwenyezi Mungu, tumkaribie kufanya mambo mazuri ya Mungu. Tu watu ambao ni wazuri, penda mwenzako. Penda mwenzako vile unajipenda, fanyia mwenzako vile ungetaka ufanyiwe. Sasa tunapoita malaika wa vita akuja tutetee, akuja pigane na adui zetu atushindie. Make sure pia uko kwa hizo vita. Unajua kuna mtu anaanza sasa mwingine kelele, alafu akishaanza mwingine maneno, alafu anaanza kusema Mungu, ona vile amenifanya. Hapana, na alafu naita malaika wa vita anakuja, hata pia atakupiga. Malaika wako ni wasaidizi wa Mungu, utawaita watakusaidia. Unaita malaika wa vita kama ni vita gani unapigana. Na hiyo vita mwenyewe umeanza. Mwenyewe umeenda kwa mganga, mganga imekushinda, unasema unarogwa. Unaita malaika wa vita. Kwa sababu unaenda kanisa, ulisikia kuna malaika wa vita atakutetea, utawawa na huyo malaika. Akishuka anashuka, Mikaeli anashuka na jeshi kubwa sana. Ana thousand thousand ya malaika.
Ndio maana tumesema tuoshe chembi chembi yetu. Kuna vitu tumerithi kutoka kwa wazazi wetu, kuna vitu tumerithi. Nyanya yangu alikuwa mchoyo, nyanya yangu alikuwa mchawi, nyanya yangu alikuwa mbaya, nyanya yangu alikuwa anafunga watu. Uko na hizi vitu za kufunga funga watu. Ukiona biashara mtu huyu naye atanawiri inaisha. Huyu naye amevaa aende atavaa, anashindwa kuvaa. Huyu naye anasema ataisha, anadhoofika afya. Huyu atakufa tu kesho tu anakufa. Sasa una vitu ndani yako vile, usiite malaika wa vita kama una vitu kama hizo. Tuendelee.
Ufunuo 3:7.
Ufunuo 3:7 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mamlaka, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako.
Enda tu Keni. Huyu ni malaika wa kanisa. Anafungua ya kufunga na kufungua. Amepewa mamlaka ya kufungua. Ni kanisa, ni malaika wa kanisa. Zile mnaomba, mnamuita kuna malaika wa kanisa anaitwa jina, mtaona jina iko hapa. Hajatajwa hapo jina. Lakini kuna jina malaika. Mkiingia kanisa kuna malaika wa kufungua milango. Mnapoomba Mwenyezi Mungu afungulie mlango, kile mlango hawezi fungua. Yeye ndiye anaweza tu fungua na mwenye yeye ndiye anaweza kufungua na mwenye amefungua hakuna mtu anaweza kufunga hata kama ni shetani. Kuna malaika tu wa kanisa yeye anakuja kufungua, anafungua ibada. Mnapoomba baraka zenu anazifungua. Chochote tuomba kwa Mungu atafungua. Kuna malaika tu anafungua. Na yeye ndiye anayefunguo peke yake. Akifunga hakuna mtu atafungua. Akifungua hakuna mtu atafunga. Kuna malaika wa kanisa anasimamia kanisa, anasimamia ibada, mahitaji ya watu. Wakati watu wanaomba Mungu, anafungua milango zile zimefungwa. Yeye ndiye anafungua peke yake. Maana kama ulikuwa umefungua mlango, kuna mlango ikifungwa, hakuna mtu anaweza fungua. Hata yuko maombi yako usifungue, malaika ndiye atafungua. Mtamsikia jina yake iko hapo. Huyu ni malaika wa kanisa. Unisikilize, ukikuja kanisa kaa attention. Na ukikuja kanisa atakufungua kama una ibada na Mungu. Ukikuja kanisa weka akili yako kwa Mungu. Kuna malaika wa kanisa. Yeye anapatia, ukiomba mlango ambao umefungwa, anafungua mlango ambao umefungwa. Maisha ambayo imefungwa, hata umefungwa asisome atafungua. Anafungua peke yake. Yeye ndiye anafungua, kuna akifungua kuna wa kufunga. Akifunga hakuna wa kufungua. Kwa hivyo kuna malaika wa kanisa. Twende kitabu kingine. Hii ndio maana ya malaika. Tuko kwa malaika ndio mkuje msomewe. Haya, malaika anaitwa fulani fulani. Umesikia Mikaeli ni wa vita. Sasa usianze mwenzako kelele huko vita maneno, halafu ende kwa Mungu ite malaika wa vita. Wanakuja na thousand ya majeshi, malaika wengi, na wamebeba panga.
Daniel 3:28.
Daniel 3:28, Daniel 3:28. Ni vizuri watu wakae chini waone vile watajitetea saa ya maombi. Kaa tu usikilize Mungu anasema nini. Tuko kwa malaika wale wanasaidia, wale Mungu anatuma wakusaidia wakati wa vita. Sikiliza tu, usiite malaika Mikaeli na wewe ndio umeanza vita. Haya, malaika huyu ni Danieli.
Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie mungu mwingine Wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Amen. Tunaongea bado kuhusu malaika. Na mfalme huyu alisema ya kwamba ahimidiwe Mungu wa Abednego na Shadrach aliyetuma malaika yake kuwaokoa. Kuna malaika alikuja kuokoa Abednego na Shadrach. Hiyo ni kazi ya malaika. Mungu alituma malaika waokoa Abednego na Shadrach. Huyu Mungu wako ambao unaabudu, mtumainie tu. Mtu asikuje. Mfalme alitaka kupindua Mungu wa Abednego na Shadrach, lakini wale walisimama na imara na Mungu wao. Hakuna kitu itakufanya kama umesimama kwa Mungu. Watakuja na vitisho mingi, lakini ule Mungu umesimama naye usimgeukie. Usikane Mungu kwa sababu wamesema watakuangamiza. Simama na huyo Mungu na Mungu atakutetea. Simama na huyo Mungu na utapita mahali ungeweza kupita. Abednego na Shadrach moto walitupwa katikati ya moto mkubwa, lakini Mungu alituma malaika kutoka mbinguni. Kuna malaika alitumwa anaitwa, iko jina mtasikia wakati tukianza kusoma malaika, si ndio? Atakusaidia kwenye maombi yako. Wakati wamekufungia mahali huwezi kutoka, unaona hakuna njia. Unafikanga mahali unaona hakuna njia kabisa. Ukiangalia huku hakuna njia, adui amesema leo ataniangamiza. Yaani siwezi kukimbia, sina nafasi ya kukimbia. Wala sina mtu wa kunisaidia mahali nipo hapa. Lakini kwa sababu ninamwamini Mungu wangu, tumesema kuhusu imani. Namwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo Mungu Abednego na Shadrach walimwamini, alikuja kuokoa katika tanuru la moto. Mwenyezi Mungu alikuja akatuma malaika. Kwa hivyo mfalme anasema ahimidiwe Mungu aliyetuma malaika kuokoa Abednego na Shadrach. Na huyo Mungu aabudiwe. Saa zingine hali inakuja ngumu mpaka unafanya Mungu wako anaibika. Hapana, simama na Mungu, Mungu atajitukuza mwenyewe. Kuna mahali Mungu anafikanga ajitukuze tu, Mungu mwenyewe ajitukuze. Sasa Mungu alijitukuza mwenyewe kwa Abednego na Shadrach, alijitukuza mwenyewe kwa sababu alikuwa na msimamo mmoja. Simama tu na msimamo mmoja, kama ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, usimame na ibada ingine, simama na huyu Mungu atakuja kujitukuza. Sasa Mungu anajitukuza mpaka mfalme anasema sheria ya mfalme imevunjwa, lakini anasema ahimidiwe Mungu wa Abednego na Shadrach. Sasa msimamo wako utafanya Mungu ajitukuze mwenyewe ndani yako. Msimamo wako utafanya Mungu ajitukuze kwa watoto wako. Msimamo wako utafika mahali hakuna njia, Mungu atajitukuza mwenyewe kwa sababu ya msimamo ambao umesimama. Kwa hivyo ile msimamo umesimama, Mungu atajitukuza mwenyewe kwa watoto wako, kwa maisha yako, mahali popote tu unaweza ona hali ni ngumu, Mungu mahali unaona hakuna njia, mahali unapo hata siwezi pita na watoto wangu, hata sina njia, hata ni leo nitakufa ama leo nitaishi. Leo ninaona kama nitakufa na watoto wangu sababu sina chakula, sina chochote. Lakini msimamo wako utafanya Mungu ajitukuze. Mungu huwa anajitukuza mwenyewe. Sasa unaona hapo Mungu alikuja, walikuwa wana njia nyingine, kwa sababu weko kwa mfalme, amri ni ya mfalme na mfalme ni mfalme, si ndio? Mfalme akisema hakuna kupi, lakini Mungu alikuja alijitukuza mpaka kwa sababu alikuwa na msimamo yao. Mungu alipojitukuza, mfalme pia alipindua. Sasa si Mungu wake, miungu ni zinaabudiwa. Sasa ahimidiwe na aabudiwe Mungu wa Abednego na Shadrach. Na nikipata mtu akiabudu kama abudu huyo miungu anatukana jina lake, nyumba yake yote itachomwa na watoto wake. Mungu amejitukuza mwenyewe kwa sababu ya msimamo yako wewe mwenyewe. Simama tuna ile msimamo, Mungu atakuja kujitukuza. Mungu anakuja. Tumesema Mungu anatembea, si ndio? Na Mungu akitembea hali inabadilika.
Imebadilika.
Hali inabadilika. Mungu akitembea maisha yanabadilika. Ile hali ulilala nayo, mtu anaweza kutembelea saa hizi unakuta anakupata shilingi milioni 1 ambapo ukuu hata ulikuwa na matumaini unaweza kula leo ulale. Lakini Mungu akitembea anafanya mabadiliko. Wakati Mungu anatembelea Abednego na Shadrach kwenye tanuru la moto, Mungu analeta historia mpya. Kwa dakika kidogo tu Mungu amefanya historia imekuwa mpya. Mungu amebadilisha hali ya wale jamaa. Sasa wao ndio wanapewa heshima na walikuwa na wawa. Kwa hivyo Mungu akitembea, Mungu anatumia malaika wake kufanya kazi.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Na sauti.
Fika tu hapo. Unanisikiliza vizuri. Akashuka malaika kutoka mbinguni. Na alishuka tu bahari. Na alikuwa na kitabu. Sasa ile maneno na hapa, ile maneno ambayo una hapa juu inaandikwa, ile maneno na hapa tu. Mwenyezi Mungu ni Mungu wangu, uliumba mbingu na sitaabudu miungu, takuabudu wewe Mungu peke yake. Ile maneno na hapa unajua inapigwa muhuri. Sasa unatamka ukimtaja Mwenyezi Mungu, ukimpa utukufu na kusema maneno ambayo unasema, jua kuna malaika anakuja anapiga muhuri. Inapigwa muhuri ile maneno. Sasa ile maneno ikipigwa muhuri, ni muhuri Mungu amepiga muhuri, maana yake imekubalika. Sasa kama ilikuwa mazuri siku za mwisho utaipata tu kwa sababu imepigwa muhuri. Kitu ambayo imepigwa muhuri ni kitu hata ikipotea unaonanga tu muhuri. Ndio maana ukienda mahali wakikuandikia kitu akipiga muhuri, wanakuulizanga hata hii karatasi isomeke, lakini muhuri nani alipiga? Chochote ambayo unakuja kutamka kama umeapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na kupa Mungu utukufu, kinapigwa nini? Kuna malaika anakuja anafanya nini? Anapiga muhuri, anapiga rubber stamp. Sasa jua maneno ambayo unatamka, unajua saa zingine unaweka unatamka maneno kama ni mazuri, ujue inapigwa muhuri. Kama ni mabaya pia inapata muhuri. Ndio nasikianga hata alilaniwa mpaka hawezi kufunguliwa kwa sababu ilipigwa muhuri. Uende tena mwenye alipiga muhuri tena uende ujifungue. Sasa ile maneno unatamka ukimpa Mungu utukufu, ukisema Mungu uliumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu wangu, mimi ni Esther Ananyiru Makomere, nitakupenda siku zote za maisha yangu, nitakuabudu wewe Mungu, sitaabudu miungu za babu yangu, miungu za anti yangu, miungu za wakaka, za mashangazi, nitakuishia Mungu. Hiyo maneno inakuja inapigwa Mungu, na hiyo maneno itakuja kukustaki siku za mwisho, na hiyo maneno hutimia. Kama ulisema Mungu, sitakufa na ajali, sitauliwa na Freemason na Illuminati, damu yangu itamwaga mahali, inatimia kwa sababu inapigwa muhuri. Nakuja, Mungu nisaidie, wewe ni Mungu wangu, ukinibariki nitaleta gari, inapigwa muhuri, ulete gari. Mungu nisaidie, ukinisaidia nitakuja kuleta shukurani, ulete shukurani. Kila neno ambalo unatamka ukitaja jina la Mwenyezi Mungu, jua inapigwa muhuri. Bora tu umeita Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Chochote utatamka kinapigwa muhuri. Twende kwa haraka, vitabu ni mingi.
Zaburi 91:11.
Zaburi 91:11.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amina, fika tu hapo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu atakutumia malaika wake akulinde. Kuna malaika wa ulinzi. Ninaenda lakini Mungu ninaenda, unaomba Mungu ambariki safari yangu niende salama, nirudi salama. Mungu anakutumia malaika wa kukulinda. Anakulinda njia zako zote. Mungu linda watoto wangu, naondoka naenda, Mungu atawalinda. Mungu natuma linda Lisa shule. Linda watoto wangu shule kule wameenda, Mungu atawalinda. Kwa kuwa atakutumia malaika wake atakulinda. Kila malaika ana jeshi kubwa. Kama sasa ukisema jeshi ya 3K ikikuja, jeshi ya 3K hata kuja tu mtu mmoja. 3K ina majeshi wengi. Ukisema ya Force ikuje, ina jeshi wengi. Sasa kwa kuwa Mungu atakutumia malaika yako akulinde. Unaweza kusema Mungu nitumie malaika wanilinde, ama Mungu malaika akulinda, mtume akulinde. Mungu atakutumia malaika watakulinda. Na unaombea safari yako. Unaombea watoto wako, Mungu ukienda kulala na ulinda watoto wangu shule wameenda, wale wanaishi shule Mungu walinde. Ni kuomba kwa Mungu, ni kuomba, kila kitu ni kuomba. Huyu ni malaika wa ulinzi. Nikitembea nitembee na Mungu. Unasikia gari imemwagika imeua watu wote, lakini kuna mtu mmoja amebaki. Huyu mtu aliomba ulinzi, Mungu naenda, Mungu nilinde. Nenda pamoja nami unilinde Mungu, niongoze, nilinde, naenda safari na watoto wangu nilinde, niende salama, nifike salama. Sasa Mungu anamtumia malaika wa kumlinda. Kuna malaika wa kulinda watoto wakienda shule, Mungu watoto wangu watumie malaika wa kuwalinda. Linda watoto wangu Mungu waende shule warudi salama. Barabara ina mambo mengi. Mungu nabaki hapa nyumbani nilinde. Nyumbani pia tena mtu anasikia mtu ameteleza akakufa. Mungu nilinde kwa hiyo nyumba nimebaki ni kwa sababu sijui imefanywa nini. Yaani ni afadhali kuomba ulinzi siku mzima. Kwa watoto ile kazi utaenda ulinzi, kule utaenda ulinzi, kuna malaika wa ulinzi. Twende
Kutoka 23:20-23.
Kutoka 23.
20, 23, 20. Nasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengezea.
Nifika tu hapo. Tazama namtuma malaika yangu aende mbele yako. Kuna pale inaendelea kini simefika hapo.
Bado naendelea. Jitunzeni mbele yake, jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Amina, fika hapo. Jitunzeni unapoita malaika niongoze kwenye safari. Naondoka naenda mahali fulani, lakini unaenda kwa baba, malaika atakuacha.
Verse 22
Jitunzeni, ujitunze mahali unaenda.
inafika 23.
Fika tu hapo kwanza, nitaeleza. Inastahili ukisema unaenda safari na mahali fulani, Mungu nisaidie niende salama. Na malaika, Mungu atakutumia malaika na kuongoza mahali unaenda. Umeomba umesema nyumbani naenda mahali fulani, alafu naenda kwa baba, malaika ujitunzeni. Sababu kama utajitunza malaika hatakulinda, atakasirika kwa sababu amebeba neno la Mwenyezi Mungu. Ameamriwa na Mungu akulinde katika safari zako. Nenda huduma, nenda mahali fulani. Sasa kuwa mwaminifu kule unaenda. Nikisema ninaondoka naenda kazini, usiingie mahali hapastahili. Usiingie mahali atakuachia pale nje, kwa sababu ujitunze. Kwa sababu huyo malaika amebeba neno la Mwenyezi Mungu. Ukimuasi Mungu anakuacha. Ule malaika ukitenda dhambi anakuacha. Kwa sababu amesema nitakutumia malaika atakulinda mpaka mahali unaenda. Lakini unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Nimesema naenda kazini, Mungu atakutumia malaika atakulinda mpaka kazini uende urudi.
Lakini kama si kazini unaenda kwa juu, ujitunze. Jitunze, tusiende kwenye dhambi. Tusiombe malaika wale watulinde na tuenda kufanya mambo ambayo stahili. Malaika atakuacha kwa sababu malaika amebeba neno la Mwenyezi Mungu. Sasa ukienda kwenye dhambi na umesema malaika na Mungu, malaika amekutuma, umesema malaika, ndio unakuta watu wengine wanasema, unasikia bwana wangu alisema anaenda hivi, ameenda hivi, ati amepatia ajali Mombasa. Unashindwa sasa, mtu amekufa, ati unasikia mtu fulani fulani hapatikani. Huyu mtu hapatikani, hapatikani. Mke wake anasema